Hii ni NiaMedia ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari na matukio mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote. Ikiwa leo ni siku ya tarehe 26 mwezi Aprili mwaka 2022, habari kuu tulionayo siku hii ya leo ni habari inayohusu maadhimisho ya miaka 58 ya muungano wa nchi ya Tanganyika na Zanzibar, muungano ambao uliasisiwa na waasisi wa mataifa haya mawili, yani hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na hayati Sheikh Abeid Amani Karume wa Zanzibar. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba ikiwa leo ni siku ya tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2022, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaadhimisha miaka 58 ya muungano wa nchi hizi mbili, yani nchi ya Zanzibar pamoja na nchi ya Tanganyika. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar uliasisiwa mnamo Aprili tarehe 26 mwaka 1964, ambao uliasisiwa na aliyekuwa rais wa Tanganyika wakati huo, yani baba wa taifa la Tanganyika, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Amani Karume aliyekuwa muasisi wa taifa la Zanzibar. Muungano huu ulipelekea kuzaliwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo likawa taifa moja. Zipo sababu mbalimbali zilizosababisha muungano huu, zikiwepo ukaribu, mwingiliano wa kijamii, ushirikiano wa kibiashara na wa kisiasa. NiaMedia inawatakia Watanzania wote kusherehekea sikukuu hii ya muungano wa nchi hizi mbili ambao ulizaa taifa moja la Tanzania. Tunawatakia wote wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania washerekee sherehe hii kwa amani na utulivu, lakini tukumbuke kuenzi muungano huu na tukumbuke kutunza amani yetu ambayo waasisi wetu walituachia. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.